Mkoani Katavi, mkuu wa wilaya ya Mpanda Lilian Matinga ameagiza maafisa wa mifugo wilaya ya Mpanda kuanza mara moja sensa mifugo kwa kuipiga chapa maalumu ili kuweza kudhibiti mifugo inayoingizwa kutoka nje ya wilaya nyingine kinyume na utaratibu. Matinga ametoa agizo hilo wakati akizungumza katika kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Nsimbo wilaya ya Mpanda, akisisitiza uwepo wa udhibiti wa mifugo hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Agizo hilo amelitoa ikiwa ni siku chache tangu Rais John Magufuli kutoa agizo la kutochangia mifugo katika mapori ya akiba yaliyopo kisheria, huku wingi wa mifugo hiyo ukiharibu mazingira.
Muhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni sensa ya mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mifugo inayotoka huku inaletwa na mingine jana imekutwa inatoka iko hapo Inyonga mingi tu. Watu wanaleta mifugo huku, lakini tungekuwa na sensa ya mifugo tumefanya, ina maana kwamba mfugo ukiingia hauna chapa unajulikana. Kwa nilikuwa naomba watu wa mifugo mtusaidie, tengenezeni chapa fulani ambayo tunaweza tukaiweka hapa, maana ukiweka huku utaharibu zao la ngozi, na sisi tunataka ngozi yetu na yenyewe ipate bei nzuri, lakini ile yenye chapa chapa ile haipatikani, haipati bei nzuri. Lakini tunaweza tukaweka mifugo yetu chapa hata hapa, kwa sababu hii ngozi ya hapa huwa haiuzwi, si ndio? Mimi nafikiri sensa ya mifugo ni ya muhimu sana ili kutambua mifugo tulionayo sisi na pia kutambua mifugo inayoingia ili tuweze kuhoji hii imetoka wapi, mbona ya kwetu sisi ina chapa ya halmashauri ya wilaya ya Nsimbo.
Katika hatua nyingine, mbunge wa jimbo la Nsimbo Richard Mbogo na mwenyekiti wa halmashauri ya Nsimbo Rafael Kalinga wanasema mpango wa kupunguza kodi ya mazao kwa 2% umeanza kuziumiza halmashauri nyingi nchini.
Zetu nchini zipeleke wizarani namna gani zimeathirika kutokana na mabadiliko ya hizi tozo kwa mujibu wa sheria na kanuni. Sasa namna tulivyoathirika kuko kwa namna kama tatu. Namna ya kwanza ni kubadilisha sheria kutoka asilimia 5 mpaka 3. Namna ya pili ni kwamba mzigo ambao hauzidi tani 1 mtu asiweze kuchajiwa. Na namna ya tatu, mtu akuhamisha kutoka halmashauri moja kwenda nyingine, ikiwa kwamba ni ndani ya hapo, mtu hawezi kupigwa hiyo tozo. Kwa haya ni mambo ambayo yameweza kuathiri mapato yetu ndani ya halmashauri.
Halmashauri yenu hatujaanza bado, tunaendelea kutoza kwa sababu matamko yametolewa, yameelekezwa na viongozi wetu, ila mwongozo sahihi namna sasa kusimama hatujapata, kwa sababu tunazo sheria ndogo za halmashauri ambazo zimetolewa mwaka 2014 tunazo hapa, ambazo sisi tujiwekea malengo na taratibu na vyanzo vyetu vya kutoza ushuru hatujazifuta.
Nao baadhi ya madiwani wakazungumzia changamoto ya upatikanaji wa maji katika baadhi ya maeneo.
Mnavyofahamu, changamoto za maji halmashauri ya Nsimbo zipo na bado kuna, sio kusema hata sekondari zote tumewachimbia maji nje na Katumba, nenda tu hata sekondari ya Kanoge hatuna kisima. Kuna sekondari inaanza Ugala hatuna kisima.
Mipango ipi sasa walau ya kutengeneza vikundi, tuwakopeshe fedha sasa watumie water pump, watoe maji huko kwenye mita 60 waje wamwagilie huko.
Kutoka Katavi, Adolf Mbata, TBC.
Mtazamaji.